Simba! Ndugu zangu ni wana Simba, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya ndani ya muda mfupi. Poleni kwa safari, maana baada ya kushuka tu bandarini pale moja kwa moja tukaanza kuingia mtaani, na lengo la kufanya hivi ni kuwaonesha Mlandege ya kwamba anacheza na timu kubwa hii leo, lakini vile vile ni kuonesha tofauti ya fainali hii na fainali ambazo zimewahi kupita huko nyuma. Lakini kama haitoshi, tuna jukumu kubwa la kuyapamba na kuyanogesha mapinduzi matukufu ambayo yanaadhimisha miaka 60. Lakini kama haitoshi, tumekabidhiwa Zanzibar kwa ajili ya kuiburudisha, kuifurahisha na kuwafanya watu wake wajisikie raha na burudani kupitia Simba Sports Club. Na ndiyo maana kwa makusudi tumeanzia ziara yetu kuanzia pale bandarini, lakini kama haitoshi tukapita maskani ya Mlandege. Ilikuwa ni makusudi kwenda kuwatambia, kuwaonesha kwamba sisi ni timu kubwa, tunaweza kufanya chochote hata kama tukiwa ugenini. Kwa hiyo tumeenda nyumbani kwao, tumewafanyia timu la kutosha, na wao wakafurahia, wakaja kushangilia na sisi. Hiyo ndiyo maana ya timu kubwa. Sasa hatujawapelekea mziki wa bure waje wakate viuno, tumewapelekea mziki kuwaambia kwamba leo kuna balaa kubwa wanakuja kukutana nalo katika uwanja wa New Amaan Complex. Na dawa haijaishia hapa. Tukisha wanyoa saa 4 usiku tutaondoka tena hapa mdogo mdogo mpaka maskani kwao kwenda kumaliza shughuli, kwenda kufukia kile ambacho tumekianza. Kwa ndugu zanguni, hongereni sana kwa kazi kubwa, na hii ndiyo maana ya Simba Sports Club. Tunapokuwepo mpaka miti inatakiwa ifahamu ya kwamba hiyo sehemu Simba Sports Club yupo. Hii leo hapa Zanzibar hakuna kiumbe yeyote mwenye akili timamu na asiyekuwa na akili timamu ambaye hafahamu kama Simba Sports Club yuko hapa. Kwa hiyo hongereni wana Simba kwa shughuli pevu ambayo tumeifanya, kwa balaa kubwa la kufunga mji wa Zanzibar ambalo tumelifanya, lakini tunasema tu ya kwamba bado hatujamaliza. Tukishachukua kikombe chenyewe insha Allah ndiyo balaa kubwa zaidi. Na kesho muda wa kuondoka, wana Simba wote tunaondoka na boti ya saa 5 asubuhi. Kwa hiyo kila mwana Simba akate tiketi boti ya saa 5 asubuhi, itakuwa ni boti ya shangwe kuanzia mwanzo wa safari mpaka bandari ya Dar es Salaam tukiwa na kombe letu. Sisi Simba Sports Club tukiamua jambo letu hatuwezi kushindwa na watu kutoka Mlandege, haiwezekani hata kidogo. Tunakubali mpira una maajabu yake, tunakubali mpira unadunda, tunakubali kila kitu kwenye mpira na tunafahamu kila kitu, na tunafahamu ya kwamba kuna wakati sisimizi anaweza kamua tembo, lakini sio kwa Simba Sports Club hii ambayo tumedhamiria kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Leo kitachimbika hapa katika uwanja wa Amani. Balaa kubwa tunakwenda kulifanya hapa. Tunachokitaka wana Simba ni kombe la Mapinduzi, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kombe la Mapinduzi linakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kukubali eti kwa mara ya pili Mlandege achukue kombe wakati mnyama yupo, baba wa taifa la soka la Tanzania. Kwa mara ya pili Mlandege anachukua kombe, haiwezekani hata kidogo. Na kudhamiria kwamba, kuonesha kwamba tumedhamiria kuchukua kombe hili, tumetinga fainali kinyama, tumetinga fainali kibabe, tumetinga fainali kila mtu analalamika, ndio uone maumivu yalivyokuwa makali. Sasa dozi haijaisha. Bwana Justin yuko mbali eh? Anasemaga ukiona dozi inakushinda mawili, uendelee, uache dozi ufe. Anajua Justin atakuja kuelezea. Lakini tumetinga fainali, kila mtu anaumia, kila mtu anateseka, kila mtu anabweka. Tunakwenda kuchukua ubingwa, tuone watu wanaongea mpaka wanatembea uchi barabarani. Tutafanya vibaya mno hii leo, ili mradi wanasimba wafurahi. Ndugu zangu ni wanasimba, tiketi zimeshaanza kuuzwa.
Mwanasimba yoyote mwenye mpango wa kwenda uwanjani asiondoke hapa uwanja wa Amani, na hamasa yetu tumeifanya makusudi kutoka bandarini kuja kumalizia hapa uwanja wa Amani ili kila mtu anunue tiketi yake mapema. Tiketi ziko za shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Kwa hiyo ndugu zanguni wanasimba, usiondoke hapa katika uwanja wa Amani kama huna tiketi yako mkononi. Epuka usumbufu wa baadaye. Na jukwaa la tunakaa Urusi, eh? Geti, wanasimba wote ambao wanataka amsha amsha mwanzo mwisho, tiketi yetu ni shilingi 5,000 nyuma ya goli, geti namba 7 na namba 8. Tunarudia tena, wanasimba wote ambao wanahitaji kukaa kwenye kikundi cha hamasa kwenye amsha amsha, geti letu ni geti namba 7 na namba 8, tiketi ya shilingi 5,000. Tunakutana hapo wanasimba, hapo hakuna kupumzika. Ni wanasimba, ni JKU, ni Kundemba, sijui na nani, wote tunakaa hapo. Alafu watu wa malalamiko malalamiko wote, wakina Nyuma Mwiko, wakina Azam, wakina Singida, wote ambao wanajifahamu kwamba wana malalamiko, jukwaa lao litakuwa la Urusi. Sisi wanyama watu kazi tunakaa geti namba 6, geti namba 7, namba 8, nyuma ya goli tunafanya unyama wetu hapo. Kigoma kitakuwa hapo. Hata kama hujui kucheza, njoo utakutana na staili hapo hapo. Lakini kwa wale ambao wanakata tiketi za shilingi 20,000, geti letu namba ngapi lile?
Namba 1 na namba 2.
Namba 2. Geti letu namba 2. Wanasimba wote wa shilingi 20,000, geti namba 2. Familia tunakutana pale kwa ajili ya kufurahia Simba yetu na kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Ndugu zanguni, asanteni sana na washukuru sana. Tukapumzike, tukamwagilie moyo. Baadaye saa 2:15 kipute kinaanza. Usichelewe sana, leo ni siku nzito vibaya mno. Wahi mapema, kula ushibe, tukutane kwenye kazi nzito. Watu wana Simba, asanteni sana.